Na hiyo sintofahamu, na lazima ujiulize kwa nini ugonjwa wa malaria hauna aina ya vipimo 10?
Ni kweli.
Kwa nini HIV kila kampuni inatoa kipimo chake? Ukijiuliza hilo, maana yake utafanya uchunguzi. Ukijitosheleza na kipimo hicho, basi yale majibu utakayoyapata ridhika nayo. Lakini kama hukujitosheleza, kinachoumiza watu ni zile alama za kujiuliza ambazo zinakuja kichwani, ndio zinawaumiza watu. Sasa ili uwe huru, mwili wako usireact. Na kinachofanya watu wengi wawe na changamoto ni mwili kureact. Ni una react kwa sababu kipimo hichi kinakwambia wewe positive, kipimo hichi kinakwambia negative, na damu yako ni hiyo hiyo.
Ndiyo.
Sasa unaanza kupata msongo wa mawazo pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi.
Ni kweli.
Kwa ushauri wangu, ununue kipimo, ukae nacho chini kwa utulivu, ukisoma, nenda Google, siku hizi kuna kutafsiri lugha, inatafsiria lugha, ukiridhika nayo kipimo. Lakini
Godi. Uambie apakie afu nitakutumia hela. Uambie apakie. Elewana nao apakie. Naam dokta.
itakuletea changamoto. Kwa hiyo ukimuuliza Msigwa, bwana, nimepima hichi kiko hivi, sasa Msigwa atakujibu jibu gani? So hicho ni cha HIV, lakini hicho ulichonionyesha kinapima magonjwa ya takribani matatu na alama ni hiyo hiyo mstari.
Ndiyo.
Sasa ungekisoma ungeweza kupata kujiuliza na ungeweza kupata majibu.
Nikisoma mmoja kipimo kanipa basi nikaondoka nacho. Sijasoma kusema kweli.
Sasa mimi ningeshauri ufanye uchunguzi wa kipimo husika ili uweze. Na sasa hivi kimetoka kingine ambacho kinaitwa, imekitoa 2024, kampuni moja imetoa aina nyingine ya kipimo. Sasa ni wewe mwenyewe mgonjwa, kitu gani unakipenda, kitu gani ukipenda. Lakini bila hivyo ni changamoto. Sasa mimi naona
Ndiyo.
kwa damu imekuwa nyingi, lakini mimi nikupeleka kwenye miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu, lakini inabidi uwe mara mbili, asubuhi na jioni.